Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ndio jengo letu la OPD. Labda tukupitishe katika maeneo mbalimbali. Tukianza kwa pale kuna chumba cha mapokezi, alafu kuna sehemu ya malipo, kuna vyumba vya consultation na kule kwenye kona tuna chumba kwa ajili ya minor theater. Ukanda ule pale ni kwa ajili ya huduma za meno. Lakini ukanda unaofuatia kule kuna sehemu kwa ajili ya huduma ya macho, alafu katikati kuna sehemu kwa ajili ya chumba cha maangalizi. Lakini pia inafuata chumba ambacho ni cha kwa ajili ya wauguzi wanakaa pale kwa ajili ya kufanya observation. Lakini pia inafuata chumba cha kwenye kona ni kwa ajili ya uangalizi. Then inafuata chumba ambacho kinakuwa store ya dawa na hapa ni sehemu ya dispensing. Yeah.
Mwe mnawaambia watu hili ni sehemu ya kupokelea wagonjwa. Hii ni eneo la kupokelea wagonjwa.
Kwa hiyo mkuu, hapa hili ni eneo la kutolea dawa.
La kutolea Haya.
Dawa, dispensing unit. Na huku ni store. Hapa ni observation ambapo atakuja kama mtu ana matatizo atakujulisha. Yeah.
Nimeona. Dada, mimi nimekupenda sana. Sana, yani unavyojituma kwa kazi, maisha popote. Asante sana, nakushukuru sana.
Na kuna sehemu ya ofisi. Hichi ni chumba kwa ajili ya kuchukulia sampuli laboratory.
Haya. Wapo kila siku.
Kwa hiyo mkuu,
Saragambo.
Huku ni vyoo na hili hapa ni sehemu ya sluice.
Haya.
Inakuwa kwa upande wetu tumemaliza.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo kule
Ile ni jengo la OPD. Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ndio jengo letu la OPD. Labda tukupitishe katika maeneo mbalimbali. Tukianza kwa pale kuna chumba cha mapokezi, alafu kuna sehemu ya malipo, kuna vyumba vya consultation na kule kwenye kona tuna chumba kwa ajili ya minor theater. Ukanda ule pale ni kwa ajili ya huduma za meno. Lakini ukanda unaofuatia kule kuna sehemu kwa ajili ya huduma ya macho, alafu katikati kuna sehemu kwa ajili ya chumba cha maangalizi. Lakini pia inafuata chumba ambacho ni cha kwa ajili ya wauguzi wanakaa pale kwa ajili ya kufanya observation. Lakini pia inafuata chumba cha kwenye kona ni kwa ajili ya uangalizi. Then inafuata chumba ambacho kinakuwa store ya dawa na hapa ni sehemu ya dispensing. Yeah.
Mwe mnawaambia watu hili ni sehemu ya kupokelea wagonjwa. Hii ni eneo la kupokelea wagonjwa.
Kwa hiyo mkuu, hapa hili ni eneo la kutolea dawa.
La kutolea
Dawa, dispensing unit. Na huku ni store. Hapa ni observation ambapo atakuja kama mtu ana matatizo atakujulisha. Yeah.
Nimeona. Dada, mimi nimekupenda sana. Sana, yani unavyojituma kwa kazi, maisha popote. Asante sana, nakushukuru sana.